Dai kuwa mbunge wa eneo lao amewasaliti kufuatia madai kuwa amehamia chama cha ODM kutoka ANC. Wakizungumza mjini Kakamega, wakazi hao wakiongozwa na Eunice Mwanzi wamekaribisha hatua ya Musalia kushirikiana na naibu rais William Ruto, huku wakikashifu hatua ya baadhi ya wabunge waliokigura chama cha ANC akiwemo mbunge wao Titus Khamala. Hata hivyo, seneta wa Kakamega Cleophas Malala amesema kuwa viongozi wa muungano wao mpya wataandaa mkutano wa maombi siku ya Jumapili katika kanisa linalohusiana na Mheshimiwa Khamala. Tupate taarifa hiyo.
Mimi lengo langu la kukuja mahali hapa ni kutaka kushtumu MP wetu ambaye ni Bishop Khamala. MP wetu ametuangusha sana, kwa sababu sisi tunajua mtu wa Mungu hawezi fanya uamuzi ambao tunasikia umuhimu kwamba ameamua. Sisi tulijua na tunajua ya kwamba kama atabaki kwa ANC tutamrudisha kule bunge atuwasilishie malalamiko yetu na atumalizie kazi ambayo tulimtuma kule kufanya.
Ananunuliwa na ODM kwenda kwa ODM. Huko kwa ODM kumejaa. ODM walisema wako lockout. Sasa yeye akihama kwa chama yetu ANC.
So tumeanza kusikia tena Bishop anataka kutuama aende kwa ODM. Sisi kama youth tunaweza jaribu kuomba kweli, Musalia Mudavadi anahitaji marafiki, na yeye angekuwa rais bila kushirikiana na marafiki. Uliona ile kazi yenye senator alifanya. Senator anajaribu kuunganisha watu wote pamoja, na akasema kama youth, Mudavadi akitaka kuwa rais wa nchi ya Kenya mpaka akuwe na marafiki.
Bishop anajaribiwa ajiunge na chama cha ODM ambacho sisi tunakashifu. Pande ile atakutana na Manyangumi, hiyo chama iko na wenyewe. Sisi tunasema ya kwamba abaki katika chama cha ANC ambayo ilimpeleka bunge, na wale wanachama wenye walimpigia ndio hawa, na tena watamrudisha huko. Lakini huko kwenye anajaribu akumbuke kuna ma heavyweight. Asidanganywe, huko anauzwa ili apoteze kiti chake.
William Ruto, Musalia Mudavadi. Sisi vijana wa Kakamega tunasema ya kwamba mahali Mudavadi anaenda pia sisi tu, mahali Wetangula yako sisi tu, mahali penye Ruto hapo sisi tu. Sasa tunataka kuambia Bishop Khamala, sisi tulikuwa tumeamua vile ako yeye, sisi tunampatia tunamrudisha miaka ingine 5. Kwa sababu yeye ameamua kwenda ODM, tunasema aende peke yake. Na kila mtu tutapata hii Kakamega County anaenda kwa chama ingine, anaenda peke yake, haendi na sisi.
Na tumeishi tukifuata vile Mudavadi anafanya nini, anasema. Na ile sauti yenye wameishi kutuambia uongozi ya Western itatokea kwa maji, raundi hii sisi kama vijana nasema uongozi wa Western itatokea kwa Western wenyewe. Maana tumepata viongozi hapa Western wanatuambia uongozi wa kesho ni wa nini? Wa vijana. So walikuwa wanasema uongozi wa kesho wa nini? Wa vijana. Na tukuwa na vijana ambao wanaweza simama kama vile Cleophas amesimama kama super senator wa Nairobi. Sasa hivi vijana wamesimama kwa sababu uongozi wa kesho ni wa vijana. Wazee tena wametengeneza mikutano, wanataka kanyaga vijana. Wako sawa kweli?
Lakini chama ya ANC mwelekeo ambayo imechukua, sisi tumekubali maneno ya Mudavadi. Hata sasa hivi akisema tupinduke tutapinduka, ama namna gani? Akisema tuende pande hii tunafanya namna gani? Akisema ni right, akisema ni left, sio? Mpaka mahali atatufikisha.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo tunafikia tamati ya Kutoka Mashinani, lakini kama ilivyo ada lazima nipitie jumbe zenu katika mitandao ya kijamii. Naona Kevin Mbithi anasema